Turuke huko twende kwenye upande wa kimataifa. Tumeona Mtanzania wa kwanza kucheza ligi kuu ya Uingereza, namzungumzia Mbwana Samatta Aston Villa. Kwanza unazungumziaje nafasi ya Samatta katika klabu ya Aston Villa?
Mwalimu wa Aston Villa ndiye mwalimu aliyemhitaji Samatta. So uzungumzia nafasi ni kwamba Samatta ana nafasi kwa sababu mwalimu wa Aston Villa ndiye aliyemhitaji Mbwana Samatta. Obvious kwenye hilo mimi sio mwalimu, yeye ni mwalimu. Mimi sio mwalimu wa Aston Villa, lakini yeye ni mwalimu wa Aston Villa. Kwa hiyo kuna nafasi. Na maana nafasi amepata nafasi Samatta kwa sababu ni mwalimu ndio amemhitaji. Second ni faraja na ni fahari kubwa sana kwa Tanzania kuwa na mchezaji wa kwanza kucheza katika ligi ya EPL kwenye timu ambayo ina rank ndogo kabisa katika viwango vya ubora duniani. Kwa hiyo nadhani kwanza hii ni jambo la kujivunia. Lakini tatu, kabla sijakosea ama kabla sijasahau, moja kati ya vitu ambavyo Watanzania tunapaswa kuhakikisha kwamba kustop ni kutengeneza mazingira mabaya kwa Mbwana Samatta. Concentration yake isitoke katika mitandao ya kijamii ambayo imekonka dunia hivi sasa kwa maneno ambayo yanaendelea kuzungumzwa kuhusiana na yeye na timu yake na yeye na wachezaji wenzake. Kwa hivyo hili ni jambo zito sana. Kwanza ni waombe wa Tanzania wengi wamtakie heri Samatta na wazungumzie mazuri yake, waache kuzungumzia mabaya yale unaona sio hajapewa pasi, sio hajafanyaje. Nchi nyingine hatujawahi kuyaona hayo. Lakini inawezekana Samatta labda alichelewa kwenda katika ligi ya EPL na inawezekana pia amewahi kwenda katika ligi ya EPL. Mechi mbili za kwanza ambazo nimeziona, pamoja na kwamba mechi ya pili kafunga goli, bado anahitaji kuongeza ile level ya fitness kwa sababu ligi ya EPL kwa kweli ni ngumu sana, na ile fitness yake, fitness ya wachezaji wake kikweli ni kubwa, ni kubwa sana. Kwa hiyo kama hatakuwa fit, ina maana atakuwa hana anachokifanya. Lakini naona bado pia kuna baadhi ya vitu ambavyo vinasababisha Samatta labda asiwe fit. Samatta hakuwa amecheza toka Boxing Day mechi yoyote ya kiushindani. Kwa hiyo the more amekwenda kidogo kidogo, hata mwalimu alijua mechi ya kwanza jinsi alivyompa nafasi, wote tumeona. Naamini tumpe nafasi katika mechi isiyopungua 5, 6, 7, kiasi fulani atakuwa anakwenda kiimarika kadri siku zinavyokwenda. We know Samatta ni opportunist katika eneo la hatari. He is a goal scorer. He is a deadly finisher. Kwa hiyo naamini kabisa kama atakuwa katika kiwango bora, kiwango, yani sema level ya fitness iko juu, Samatta ataweza kuitangaza zaidi nchi kwa sababu ataweza kufunga sana. Ukitaka moja kati ya vitu ambavyo havijabadilika kutoka kwake pamoja na kuwa na level ya chini ya fitness ni movement. You can see movement zake kwenda katika danger zone, yani kwenye ile eneo la hatari iko pale pale. He has hunger and desire kuscore. Unamuona kila wakati anaingia katika eneo la hatari. Nadhani hichi ndicho ambacho kilisababisha pia hata Watanzania kuona kwamba inawezekana wanamnyima pasi. Hapana. Movement ni kitu cha kwanza, lakini kitu kinachofuata kinakuja taratibu, kuingia kwenye nafasi na kupewa mpira na kisha kumalizia shambulizi. So nadhani tumpe muda, tumpe nafasi.
Chochote cha kumwambia Samatta, ni ushauri wako kwa Samatta?
Kwanza ni kumwomba Mungu. Kicho kwanza, hakuna mwanadamu ambaye ametoka katika mazingira ya kawaida ya chini ambaye hamtambui Mwenyezi Mungu. He is the one. Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Kwa hiyo chochote cha kumwambia nitasema Samatta, kwanza mtangulize Mwenyezi Mungu. Kila ukiamka mtangulize Mwenyezi Mungu. Lakini second, jihisi kama wewe ni mtoto yatima ambaye unatafuta maisha. Pamoja na kwamba una kitu umepata, lakini jihisi kama mtoto yatima. Ukijihisi kama mtoto yatima utakuwa unapambana. Kwa hiyo pambana. Kupambana, kumbuka kwamba kuna maisha ya upweke. Europe kuna maisha makubwa ya upweke. Inawezekana unatoka pale unakaa peke yako. Inawezekana unatoka pale huna mtu wa kuongea naye. Lakini mwisho wa yote, ninachotaka nikwambie kitu kimoja. Pambana katika mazingira ya kawaida. Hakikisha kwamba unamuomba sana Mwenyezi Mungu wako na upambane. Hakuna mtu wa kukuamsha kwenda mazoezini. Wewe ndio unatakiwa uamke mwenyewe, unatakiwa uweke alarm, unatakiwa ufanye nini, uhakikishe ya kwamba unakuwa fit Unaepuka injuries, unaepuka matatizo mbalimbali. Focus yako iwe katika football. Ndio maneno yangu kwa Mbwana.
Jana ilikuwa siku ya kuzaliwa kwa Cristiano Ronaldo. Mtazamo wako wewe kama mchambuzi, miaka ikiwa inazidi kwa Ronaldo,
There's no like Ronaldo. Kwenye miaka 15, miaka 15 iliyopita, there's no like Cristiano Ronaldo. Na kwa nini nasema? Kwanza happy, happy, happy birthday to him. Ni mchezaji wa kiwango cha juu, cha daraja la juu la kidunia. Cristiano is well professional player. Cristiano anajua anachokifanya. Cristiano ni mtu ambaye amezaliwa kwa sababu ya football. Cristiano ana passion ya football, hunger and desire ya football. Cristiano. So, kwa nini nasema is the only one? Hakuna mchezaji katika kipindi hiki cha miaka 15 kuelekea 20 ambaye anaipenda kazi yake kama Cristiano Ronaldo. Wapo wanaopenda, wengi wanapenda kazi yao, lakini he is the one, he is number one. Ndio maana leo ukisikia Cristiano kaumia, anasema anapata recovery mapema sana. Cristiano ni mchezaji ambaye leo anaumia ankle, kifundo cha mguu, atafanyiwa matibabu. Wiki ya kwanza ikishapita, unamkuta yuko gym anafanya mazoezi katika eneo la juu, la katikati kwenda juu, kwa sababu sio sehemu ambayo kaumia. Kwa hiyo recovery yake inakuwa rahisi zaidi, kupona kwake kunakuwa rahisi zaidi. Huyu ni Cristiano. Cristiano alikuja mara ya kwanza katika ligi ya EPL na akaingia katika dressing room za Manchester United. Akasema, usijiulize swali mbele ya watu kama kina Roy Keane, sijui kina Rio Ferdinand, sijui kina nani. Cristiano akasema nimekuja hapa kuwa superstar. Watu wote wakageukiana wakatazamana, lakini yes, nimekuja kuwa superstar. Na kweli amethibitisha he is a superstar. Alichoifanyia Manchester United ni kikubwa kuliko kiasi, mpaka United wanamkumbuka Cristiano. Alipokwenda Real Madrid amevunja kila aina ya rekodi. Cristiano anakwenda Juventus leo. Moja kati ya sifa kubwa ni wachezaji wa Juventus wanampenda Cristiano Ronaldo kupita ambavyo unafikiria, ni kwa sababu ni mchezaji ambaye anaisaidia timu. So kila timu alokwenda ameisaidia. At his age ya miaka 34 ndiye mchezaji ambaye anaweza kufanya mazoezi kuliko mchezaji mwingine yoyote. Hard worker. Without fitness huwezi kuwa mchezaji mzuri. Hata kama una kipaji cha aina gani, ukiwa fitness yako iko chini, level ya fitness iko chini, you can't play football. Cristiano is very talented player, but Cristiano also here yuko na passion ya football. Cristiano here yuko na passion ya mazoezi, yuko na hunger and desire ya kusema kwamba mimi nataka kuwa mimi fulani. That's Cristiano Ronaldo.
mwenendo mzima wa klabu ya Barcelona unaoionaje?
Barcelona na shida ambayo mwingine inawezekana hawezi kuiona. Wachunguzi wa mambo wanachopaswa kufahamu ni kwamba Barcelona ina shida. Na shida ya Barcelona ni Lionel Messi. Kila unachotaka kufanya lazima iwe Lionel Messi. Nakupa mfano mdogo. Juzi director wa football Eric Abidal amezungumza kwamba wachezaji wa Barcelona ndio walisababisha kocha aliyepita Ernesto Valverde aondoke. Baada ya siku ya kwanza, siku ya pili, Messi akasimama for the first time. He is not a man ambaye yuko na ile charisma, yani kwa maana kwamba si mtu ambaye unaweza kumuona kama ni ana kariba ya kiongozi ya uongozi. Messi ni mtu ambaye unazungumza yeye, ukimuuliza ndo anajibu. Baada ya hapo anakaa kimya. Ndio alivyo. Lakini akasimama akatoka katika mbele ya vyombo vya habari akasema no, Eric Abidal amekosea, wataje hao watu ambao walisababisha Valverde aondoke. Baada ya hapo leo jana leo kuna kikao kikubwa baina ya Eric Abidal na President Jose Bartomeu, lakini kwa kuna meeting baina ya Messi na Bartomeu, president wa club. So president wa club angalia, anaanza kufanya kikao na Lionel Messi, alafu anafanya kikao na mkurugenzi wa michezo. Jiulize swali hapo, ndio maana nikakwambia kwanza Messi inawezekana ikawa ni Moja kati ya factor nyingine kubwa ya ile rise and fall ya Barcelona. Anaheshimika, he is a star wa dunia, ana kila kitu. Ni mchezaji ambaye ana kipaji cha aina yake duniani hakijawahi, sio ambacho kipo kwa sasa. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo Barcelona inafanya kwa sababu ya kumfavor Messi. Barcelona inamuona Messi kama ndo mesaya wa klabu, mesaya wa Catalunya. Lakini mwisho wa siku anafanya hivyo kwa sababu ya kipaji chake. Wengine wanaokuja wanakuwa wanafuatia. So kuna baadhi ya watu wakija, hata kocha mpya alokuja, kitu cha kwanza anaongea na Messi. Ukiangalia Messi yuko na quality za kuwa kiongozi, unasema no. Wako wachezaji wengi, hata Busquets ana quality ya kuwa kiongozi. Ukiangalia Gerard Pique ana quality ya kuwa kiongozi, angeweza kuwa kiongozi, lakini wote hao imekuwa ni ngumu kwa sababu Messi is a superstar. Kwanza Messi, alafu vingine ndio vinafuata. Alafu Josep Bartomeu hajapata Champions League muda mrefu. Sama inayokuja uchaguzi mkuu wa president wa club, anajiuliza Champions League haijaja, atawaambia nini wa Catalunya wakati wanakwenda kwenye uchaguzi? So that's the question. So sasa hivi anatengeneza mazingira ya kupata Champions League. Sasa swali, ataipata? Hilo ndio swali. Kwa hiyo ukiniambia factor nini unaona on is rise and fall za Barcelona, mimi nitakwambia Messi.
Haya, tuhame kwenye ligi ya Bundesliga, nazungumzia ligi ya Ujerumani. Kuna kinda wa Borussia Dortmund ambaye kwa sasa hivi amekuwa mwiba wa kupachika mabao.
Haaland. He is very good player. He is very good player. Unachoweza kusema ni hicho. Amezaliwa na kipaji cha aina yake. He is a deadly finisher. Ukiangalia na huyu amekaa chini ya Ole Gunnar Solskjaer kipindi kirefu. Solskjaer alikuwa ni deadly finish. Instincts za Ole Gunnar Solskjaer ndizo alizokuwa nazo Haaland. Ambacho kimenishangaza ni kutokwenda Man United kwa baba yake kama kaka yake, akaenda Borussia Dortmund. Ndio kinachonishangaza. But he is a top, top class striker, deadly finisher. Ndio nachoweza kusema.
Maestro, tumalizie kwa hili hapa. Ni shabiki wa timu gani hapa nchini Tanzania?
Mimi niliwahi kuwa kiongozi wa Simba. Basi.
Uliwahi kuwa kiongozi wa Simba lakini
Yeah, of course nimewahi kuwa kiongozi wa Simba. Mimi si mshabiki. Mimi huku kuna ushabiki nishatoka.
Mtazamaji wa Global TV Online, kama ambavyo umemsikia Maestro amefunguka mambo mengi, ameelezea mambo mengi ya ligi kuu Tanzania bara, Barcelona, ligi ya Ujerumani, nazungumzia Bundesliga. Ulikuwepo na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Nyuma ya kamera Hilali Daudi. Usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante, nikutakie wakati mwema. Asante Maestro.
Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.